Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kisura. Ukisikia Wema Kisura, basi ndo huyu pamoja na WHOZU mpenzi wake. Sasa hivi naona maisha yanazidi kuwa matamu sana. Wema pamoja na WHOZU maisha yanazidi kuwa matamu sana. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba hawa watu wataachana, hawatachukua raundi, wataachana na nini, lakini siku zinazidi kwenda na wao wanazidi kupendana. Siku zinazidi kwenda na wao wanazidi kupendana. Yale maneno yote ya waja, maneno yote machafu ya waja, wanazidi kuyakwepa. Wanasema kwamba kuishi kwingi kuona mengi, kuishi kwingi kukwepa mishare mingi. Kwa hiyo Wema Sepetu mpaka kufikia hapo watu wa mitandaoni ameshawazoea tu. Kwamba bwana hawa watu wa mitandaoni wanasemaga tu, lakini ndo hivyo, maisha yanasonga mbele, ndo hivyo maisha yanaendelea. Unaona bwana, maisha yanaendelea. Na kuna kipindi ambapo Wema Sepetu aliweza kuwapa onyo kwamba kuna watu ambao wanajifanya oh, hamtafika mbali, oh, hamtafika mbali, oh, hamtafika mbali. Mwisho wa siku wanaanza kumtongoza tena WHOZU. Wanaona bwana Wema amemng'ang'ania hivi WHOZU, WHOZU atakuwa na nini? Tunataka tuone alichonacho WHOZU. Kwa nini Wema Sepetu kamng'ang'ania sana WHOZU? So wanaanza kumtongoza tena WHOZU. So Wema akawaambia jamani, na kila mnachokifanya kwa WHOZU nakiona. Kwa nyie endeleeni. Kwa sababu kuna watu, kuna wanawake wengine walianza mpaka kuanza kumtumia pesa WHOZU, wanamtaka kimapenzi kwamba bwana mimi nitakulipa. Uwe na mimi nitakulipa, nitakuwa nakulipa. Lakini Wema Sepetu akasema jamani, naziona, komaeni, mimi naziona. Si mlikuwa mnasema hafai, sasa hivi kafae. Ni kama ambavyo ilikuwa kwa Aunty Ezekiel pamoja na Mozee Iyobo kipindi kile wana date. Watu walimcheka sana Aunty Ezekiel. Wakasema bwana, Aunty Ezekiel ni star sana kuliko Mozee Iyobo, lakini imekuwaje Aunty Ezekiel anajishusha kwa Mozee Iyobo? Lakini mwisho wa siku ndo hivyo, watu walianza kumtongoza Mozee Iyobo na Aunty Ezekiel akamwambia jamani, naziona message zenu. Mlikuwa mnasema hanifai, lakini sasa hivi mnaona muanze kumtongoza ili muweze kuona ni kitu gani ambacho mimi ananipatia. So nyie endeleeni. Unaona bwana, kwa mastaa ndivyo ago alivyo. Wanaanzisha kudate na mtu, watu wanawacheka sana, lakini mwisho wa siku watu wanaanza kuwatamani na kuanza kuwavizia waume zao. Haya. Sasa hivi bwana, kuna video hapa mbalimbali zimeweza kupostiwa Wema Sepetu pamoja na WHOZU,
Did you say it again? Tell me.
Hi baby.
Why you doing like this now? I explained to you. I said, okay, I'm going through some things with the scholarship board.
Hi baby.
As soon as they sort me out and give me what it is they have owing me, I will settle you.
Hi baby. Naomba nikaoge.
Just let all these things be in arrears or something. I beg, I beg, I beg, I beg. Please. I don't come Dubai, come chop beg. I beg. I don't come Dubai, come chop beg. See me. See me. Cash and carry. Look my eyes so. Look am well. I no go look Uche face. Okay, but at least.
Hi baby.
Can you let this pain be like?
Umeacha kabati lako wazi
In the morning, I'm always at home.
fanya kukinga.
In the evening when I come back from school, I'm always indoors. What do I do? I know that I don't really feel, I preach Christ.
Wala hujapika.
Eh? Silikuwa na shoot honey. Ndio maana nikaona nikuchukulie chakula.
Ndio. Unajitetea vipi?
Nilikuwa na shoot jamani, ndio maana. Najua unapenda chakula changu, najua unapenda, lakini nilikuwa na shoot.
Unataka kusemaje?
Baby ba. Sasa hivi sikupi chips sasa hivi. Sasa hivi unakula kama hivi vitu vikavu vikavu.
na huyu akaja akasema kwamba hivi mshawahi kula chakula cha Chimama? Ui, nyie Wema anajua kupika sana walai. Huyu akaja akasema kwamba ataachwa tu ampikie tu, lakini ataenda. Huyu akaja akasema kwa hiyo kama anaenda ndo asimpikie. Kwa sababu kwamba sauti ya Chibaba ni nzuri, mbona kama mbona haitumii kuimba, anaongea vizuri kuliko anavyoimba.
Kwa sababu kwamba kwa chakula gani hicho, kazama kumpa bichwa tu litamzidia. Yakaja pia akasema kwamba Chimama ni mzuri jamani nyie. Huyu akaja akasema kwamba anapambana kumlea bwana. Kwa sababu kwamba kwani chips ni rojorojo. Kwa sababu kwamba vijana wana sifa sana hawa. Kwa sababu kwamba ila Wema Sepetu sasa hivi kwenye picha ni pizza, ila ukimuona live ni makande. Kwa sababu kwamba Wema mrembo sana bwana. Kwa sababu kwamba Heleni na Cheni kama ya ndugu yetu hapo ipo dukani, kwamba Heleni na Cheni kama ya ndugu yetu hapo ipo dukani kwetu, tunauza jumla jumla na rejareja, bei nafuu, njoo uchukue ufanye biashara. Okay. Huyu akaja akasema du hawa nao. Huyu akaja akasema kwamba chakula cha Wema Sepetu ni moto. Chakula cha Wema Sepetu ni moto. Lakini pia kuna video nyingine hapa, huyu akaja akasema mimi yani nawapenda sichoki kuangalia. Shangingi mie ndo natoka club nimechoka hatari. Akaja akasema kwamba maskini Wema Sepetu ndio ameishia hapo. Lo, pole sana Wema, unatia huruma maskini. Huyu akaja akasema suban, hapa ni Kiarabu, anasema umeandika kilichokuwa moyoni mwangu. Anasema kwamba yani namhurumia sana huyo dada. Kwa sababu kwamba jamaa ana mapenzi kama manunu. Huyu akaja akasema huyu bibi kwani lazima atuoneshe upuuzi wake. Kwa sababu kwamba yani uzee kwake sijui anajua hatujui kama ni mtu mzima. Yakaja akasema mpaka naona aibu mie. Kwa sababu kwamba mapenzi jamani, kwa sababu kwamba WHOZU kamroga Wema sio bure. Kwa sababu kwamba Wema anapenda huu ujinga kweli, ndio content aliyobakiza. Kama kupika pia kashindwa. Kwa sababu kwamba hakui tu jamani huyu binti hadi sauti inaelekea kumsaliti soon. Yakaja akasema kwamba umechezewa huko. Kwa sababu kwamba mapenzi ya mtandaoni tutaona mengi mno. Kuna anasema uzinifu uko wazi kabisa, hata aibu hakuna. Kwa sababu kwamba hivi viumbe vizuri. Yakaja akasema kiukweli tunatamani hawa watu kuna sisi tunafichwa kama mabegi ya bangi. Yakaja akasema acha tu ndugu yangu Azifu, hatukutongoza hakukutongoza yeye anavyokuficha. Kwa sababu kwamba mapenzi ni upuuzi, ila dada this time around nimepata mtu wa kuwa naye open na anapenda hivyo. Stay tuned kipenzi. Utaenjoy. Anasema sio hao wanaforce kuposti watu na hawapendi. Okay. So hapa anasema sasa hivi kapata mtu wa kuwa naye live. Watakuwa wanajipostisha na nini. Yeah. Okay. Mapenzi ndo anahitaji hivyo. Akaja mwingine akasema kwamba sasa kama ana mimba mbona analia tumbo, kwamba mbona analalia tumbo, ajui atamuua mtoto. Hebu mwambieni Wema Sepetu nampenda sana, asilalie tumbo. Utamuua mtoto na atamuumiza pia. Anasema kwamba kulalia tumbo au WHOZU pia, ajui nini. Lakini pia angalia WHOZU asikulalie juu Wema Sepetu. Wewe sasa hivi lala upande upande. Chonde chonde, tunamuonea huruma mtoto wetu. Okay.